Lakini sisi kama Yanga juzi tumeshindwa kuvuna 2 billion na something. Kupata goli uwanja gani huo?
Moja. Kwa Mkapa.
Huo anakumbuka?
Yupo hapa tumuulize. Unakumbuka?
Lete kwa ujue, kabla kujaenda ujue huyu mtu wangu anakimbia mada. Kujua anazikimbiza mada.
Nani?
Mimi nipo hapa leo kutoa shule kwa watu. Na hawa watu wanaonong'onezana. Nipo kutoa shule. Na nimemwambia hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali, Simba hajawahi kumfunga mtu hapa. Kombe la shirikisho hata klabu bingwa. Sawa? Akaja kuongea neno moja 93 alafu alishindwa kumalizia. Nataka nimuulize swali. Hapo hapo kwenye mwaka 93. Simba alitoka hapa kwenda huko kombe la 93 mshindi wa ngapi?
Yaps, amesema Simba hajawahi kumfunga mtu kwenye hatua ya robo finali kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda nusu finali.
Kwenda nusu fainali.
Namkumbusha vizuri. Hatuzungumzii kuvuka, tunazungumzia kumfunga mtu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ya mkondo wa kwanza Wydad Casablanca dhidi ya Simba inafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba anashinda goli moja. Mechi ya marudiano inaenda kufanyika pale Mohamed wa tano. Wewe mnanisikia vizuri?
Nakusikiliza.
Wydad Casablanca anakuja kukomboa goli dakika za jioni. Watu wanakwenda penalty penalty. Hivi kumbukumbu mnazo?
Zipo hizo.
Mechi ya kwanza imefanyika uwanja gani?
Mechi ya kwanza ilikuwa kwa Benjamin Mkapa.
Kashinda kushinda.
Simba alishinda 1-0. Kula anaenda anapiga goli la jioni mpaka uwanja uligeuka kwa msikiti.
Kuna swali jingine nataka nimjibu.
Hapo hajanijibu swali ujue. Naomba sikilizeni ujue. Hapa sisi tunaongea mashabiki wapate faida na mashabiki wataenda kuchambua. Sababu ndugu yangu alikuja kuniambia Simba ndio timu pekee yake anajua kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kufuzu. Si ushaelewa?
Nakusoma mzee.
Nikamwambiaje? Yeye anawafunga watu hatua ya makundi kwenda kufuzu. Kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, mwenye uwezo anaweza kufuzu uwanja wa Benjamin Mkapa kutoka robo kwenda nusu finali ni Yanga peke yake. Maana ya kufuzu maana yake unacheza huku na huku, ndio uwanja unakuja kufuzu. Uweze hapa unacheza unaweza kutumia uwanja unaenda huko unapigwa tano. Umetumia uwanja wako, umetumia kwako. Maana yule aliyofuzu kule ndio katumia uwanja wake vizuri, sio wewe. Si ushanielewa?
Wewe Nasoro, hoja yako unaisimamia pale, ni mechi gani Simba alifuzu kuelekea hatua ya nusu finali?
Kutumia uwanja wa Benjamin kwenda nusu finali hakuna hata kujibu, hata kama aje Mangungu
Ndio anasema Dosa.
Ameama, ameama, ameama.
hapo. Ndio kwambia.
Mimi nimesema Simba ana struggle kuvuka hatua ya nusu fainali zaidi ya miaka 30.
Aha. Wewe umekubali.
Nimesema vizuri, very, very clear.
Kakubali hapo. Kama kakubali
Tangu mwanzo nimesema. Lakini nikaenda mbali nikasema moja ya kitu kinachonifikirisha Simba kwamba 90% ya kuvuka kwa sababu anacheza nyumbani kwenye mchezo wa mwisho.
kama kakubali
Moja nikasema Simba amemfunga Kaizer Chiefs hapa goli 3. Kule alikufa 4, hapa akaja akashinda ngapi?
Tatu.
Simba hapa amemfunga nani?
Oro.
Horoya goli 7. Simba hapa amemfunga Al Ahly. Sikiliza.
Lakini hizo mechi zote ni za maamuzi za Simba kwenda hatua ya robo finali.
Simba na vizuri. Simba hapa amemfunga Wydad goli 2. Na nikasema kitendo cha Simba kumfunga mtani goli 5 kinanifikirisha kwenye dimba la wapi?
La Benjamin Mkapa.
Kinanifikirisha kuona Simba safari anakwenda kuvuka hatua nusu finali.
Lakini hiyo narudi tena kwa Wydad Casablanca, ilikuwa ni kuamua kati ya Simba na Wydad nani anakwenda hatua ya robo finali.
Ya. Na mimi nimesema kushinda kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sikusema maamuzi. Ramda kunielewa vizuri. Sikusema maamuzi, nimesema hatua ya mtu kushinda kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwangu mimi kimtazamo wangu, Simba hii
Ya kocha Fadlu Davids.
ya Zimbwe, Simba hii ya Kamara, Simba hii Kapombe, siwajui vizuri hapa 4 na 5.
Dibra Fernandez Mavambo.
Hapa kwenye 4 na 5
Hapa kuna Shemalon na Shamu Karabu.
Na Shamu Karabu.
kuna yule Mtanzania mwingine Abdulrazak Hamza.
Hamza.
Hapa chini hapa kidogo kuna Yusuf Kagoma. Hapa juu kuna mwamba mmoja kutoka Kongo, Mwamba Ngoma.
Fabrice.
Ha? Kule kulia kuna Kibudi. Kule nani kuna Mpanzu. Hapa juu kuna Chazi ya Ua.
Papa.
Pale juu kuna mpeka nani Ateba.
Mfala wa Teba.
Mwarabu akitoka na goli 3 goli 5. Haki ya Mungu nakwambia.
Mwarabu? Mwarabu akifanyaje?
Akitoka Jumaa ngapi?
Tarehe 9 hiyo.
Jumatano.
Goli ndogo chache.
Akitoka na goli 3 goli 5. Brother, huwezi ukacheza nyumbani kwako. Huwezi ukacheza nyumbani kwako. Nisikilize.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Sikiliza mimi. Hapo umekuja kwenye ukweli na uwazi. Yaani inawezekana ikawa watazamaji, wafuatiliaji wa mpira wakaamini wakakubali kwamba Al Masry ni kubwa. Lakini Al Masry ameshindwa kuonyesha ukubwa wake kwenye dimba la kwao. Mimi niliwahi kumwambia mtu Kama Simba kwenye eneo la ushambuliaji wangekuwa makini, Mwarabu angekufa pale pale nyumbani kwake goli 4 goli 5.
Eh? Kama?
Na hii niwaambie viongozi wa Simba, msitoke hadharani kuwaambia mashabiki wenu tunakwenda nusu fainali. Msitoke hadharani kuwaambia Watanzania kwamba Simba na nafasi ya kufuzu. Viongozi nendeni mkaseme na wachezaji wenu.
Basi.
Mzee wangu Mangungu najua sio mtu sana wa mitandao. Aende akazungumze na technical staff. Aende akazungumze na maplayer wake kwamba Watanzania sio Simba, sio nani na Mungu, Watanzania tume tu neno Watanzania. Sisi dua na sala tumeziomba kwa Watanzania brother. Mimi naamini akiweka msimamo huo, haiwezekani kiongozi unamlipa mchezaji wako milioni 30 kwa pasi afu unashindwa kumwambia Tebakaza. Haiwezekani.
Na kosi yake.
Hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo Mangungu, mwenyekiti wa Simba, kashikilie msimamo wako, kapeleke shinikizo kwa wachezaji. Mimi naamini Simba na nafasi ya kuvuka brother.
Anaamini Simba ina nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali.
Bwana pisha mkubwa pale kwangu.
Namwambia ndugu yangu M23. Namwambia ndugu yangu M23.
Siku hizi anaitwa M23.
M23, mpira hauna kama. Eti kama Simba mafari wangu angekuwa vizuri. Sasa lini watakuwa vizuri? Kama atakuwa vizuri. Kwa hiyo hata mechi inayofuata kama atakuwa vizuri ndio watashinda. Kama hajakuwa vizuri hawashindi. Alafu pili nataka kumwambia hao mabeki wake wanawasifia wa kukimbia mechi.
Eh?
Hao mabeki wake wanawasifia kukimbia mechi. Ndio mabeki wanaongoza kujifunga ndani ya mashindano ya shirikisho. Ndio mabeki wanaongoza kujifunga. Kwa sababu nakwambia mimi Al Misri wanakwenda. Simba wakishambuliwa sana, mabeki wao wakiona hii tunashambuliwa sana kusudi kupunguza mashambulizi, mradi wafungwe. Wanajiweka wenyewe pa ndio wanapunguza mashambulizi. Na ndio maana mimi nikakwambia Simba ukiwapushi sana tu lazima mabeki wao wajiweke wenyewe kusudi kutuliza wale mashambulizi yasije.
Wanajiweka aje?
Sisi hatuna mashaka yote. Hizo mechi zote anakuambia akashinda kwa Benjamin William Mkapa na Kaizer Chiefs. Sawa, kaondoka nani?
Simba.
Anaondoka Simba.
Simba na Kaizer Chiefs.
Sasa anaondoka Simba.
Kaondoka Simba.
Simba na Orlando kaondoka nani?
Anaondoka Simba.
Sijui sio na ile sikiliza
Ila kule
Hivi Orlando pia
kwanza.
Simba na Orlando kule.
alifunga Orlando.
Sikiliza kusimulia, nakuja tena.
Kuna moto yule na.
Nisikilize, nakuja tena, niachie mimi, sikashaongea kamaliza.
Na tena na
Niachie mimi nakuja. Sio sawa. Al Masry anakuambiaje kashindwa kuongoza ukubwa wake, kuonesha ukubwa wake. Goli mbili unasema kashindwa kuonesha ukubwa wake. Kweli? Watu wa mpira kweli? Maana hapa haja afungwe goli tatu asipate goli.
Kwani unaona
Na Waarabu, sisi tunawajua Waarabu wakifika hatua hizi. Tena hasa Waarabu wanaotoka Misri. Wakifika hatua hizi wao wanatafuta mtu mmoja ambaye ana makosa mbele, anaenda kusimamishwa. Sawa, na tumeona jinsi walivyocheza ile upumbavu wao wa nyuma, lile linaenda kutokea tena uwanja Benjamin William Mkapa.
Mimi Nasoro nataka nikuulize kitu kimoja tu. Ukimchukua Al Ahli Tripoli na huyu Al Masry, nani yupo kwenye peak ya ubora wa hali ya juu zaidi kati ya Waarabu hawa? Yule kutokea Libya Al Ahli Tripoli na huyu Al Masry kutokea Misri.
Sasa namba yupo kwenye ubora, nani yupo kwenye mashindano? Aliyoko kwenye mashindano yupo kwenye ubora. Unamzungumzia mtu ambaye yupo, si tunazungumzia watu waliopo.
Kama Simba aliweza kumfunga Mwarabu yule ambaye ni bora kwenye renki za CAF, pengine hashindwe kwa huyu.
Yakishafika hatua matokeo, hakuna ubora kwenye nani, sijui kwenye makaratasi, sijui ubora wa renki. Kwani Simba alitoa na Udi Songo, nani alikuwa juu?
Simba alikuwa juu.
Alitolewa tolewa. Hayo maandishi kwenye karatasi atabaki baadaye, picha inazungumza baadaye. Sio sawa? Ndio maana uliona hata hawa nani wa Sudan wanapigana vita, walienda kumpigia Senegali. Kwenye karatasi ipo nani juu?
Sema.
Mpira uangalii karatasi shehe wangu. Na mpira watu hawaangalii eti kwanza kuna neno moja kaongea. Inabidi tuweke sisi umoja sinobakia Simba. Simba sisi Yanga hatuna umoja na mtu yeyote. Zidi yetu sisi wenyewe. Kama umoja wewe M23. Sisi Simba adui wetu namba moja. Mimi Simba ichezwe na jiwe, mimi naenda kushangilia jiwe.
Wewe hutaki ujirani bwana.
Ujirani na nani?
Na Simba.
Uwezi mtu akawa adui yako akawa jirani yako.
Si wote mko kwenye katika ardhi ya Mama Samia hii?
Ndani ya maisha. Tupo kwa Mama Samia sawa, tutabaki umoja kwenye timu ya taifa tu.
Wenyewe ni jirani wamemwacha.
Wao wenyewe ujirani hawana. Unaona mimi wa ujirani? Wao wangekuwa na ujirani wenyewe kwa wenyewe, kwanza wangemchukua Kisugu kwenda naye Misri. Ujirani angekuwa na wenyewe kwa wenyewe, wangemchukua Kisugu angeenda naye Misri. Wao wenyewe kwa wenyewe Simba ujirani hawana. Wao wenyewe wenyewe Simba udugu hawana. Tunaelekea udugu sisi. Sasa hivi kuna na subiri, sasa hivi hamasa inaendelea wapi Mbezi? Kisugu umeona yupo?
Siku kapita hapa kaenda hivi.
Hayupo manake.
Kuna issue anafuatilia kabisa.
Yupo mjini kwetu, sio issue.
Wenyewe kwa wenyewe hawapendani, tuwapende sisi watu wa nje. Huyo M23 wakatoka kurupuka. Kwanza wamrudishe Kisugu kundini hapa tutawafikiria.
Kisugu kaenda hivi kasema atarudi.
Kaenda wapi Kisugu? Ana hasira kamwagwa, hayupo kwenye safari. Sasa sisi wenyewe kwa wenyewe wanamwagana. Alafu sisi tutoke tuisupport. Mimi Mwarabu.
Eh?
Mimi Mwarabu.
Na unaisupport Mwarabu.
Mwarabu mweusi mimi.
Mnaungana na Ally Kamwe.
Mimi Mwarabu mweusi. Mimi Ally Kamwe anakuja kwenye mpira, mimi bado Mwarabu hajacheza na Simba, mimi nakuwa Mwarabu.
Eh bwana, madai yake bado anazidi anazungumza na kusema ya kwamba haioni Simba kuelekea katika hatua inayofuata.
Kwanza Nasoro amepingana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua hii kampeni ya uzalendo ameitanguliza Mheshimiwa Rais. Ndio maana nikasema inawezekana kana Nasoro hotuba za Mheshimiwa Rais afuatilii, au shida hospitali yake ya chama haina matibabu vizuri. Si umeelewa vizuri? Lakini neno uzalendo amelitanguliza mbele Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais ndiye aliyosema jamani, kwenye mashindano ya kimataifa.
Kumbe Kisugu yuko.
Eh?
Hujasikia sauti yake imekuja, kumbe yupo. Sasa mimi ndio maana nikakwambia wenyewe kwa wenyewe hawapendani. Itakuwa Yanga aje kuwapenda Simba? Wenyewe kwa wenyewe hawathaminiani. Itakuwa Yanga yenyewe kumthamini Simba? Mama Samia akaleta uzalendo kwenye timu ya taifa. Mama Samia ni rais mpendwa ndani ya nchi hii, rais tunamwamini ndani ya nchi hii bila shaka yoyote. Kwenye masuala ya Simba na Yanga, mama yupo zake pembeni, hana shida na watu, simuingize kwenye masuala haya. Tumwache apumzike Ikulu, atuangalie sisi tunahitaji nini.
Kwani Nasoro, tupige hesabu mimi na wewe. Tangu goli la mama limeanza, kati ya Simba na Young Africans nani kanufaika kwa hela nyingi sana kwenye michuano ya kimataifa?
Piga hesabu wewe, utakuja kumjua nani? Wewe piga hesabu wewe, kuna mtu kawahi kumfunga hata goli tatu?
Eh? Simba kumfunga mtu goli tatu, alimfunga hapa Tripoli.
Nani? Hiyo kipindi cha kwanza pale bado hatua imekuja kati ya hii ya makundi. Simba na Tripoli hajawa kwenye makundi. Mama kaanza kutoa hela kwenye makundi. Anapiga kwenye na moja moja, mama hela hatoi.
Eh?
Moja moja mama hatoi hela. Sasa angalia timu gani kwenye hatua makundi katoa sare nyingi.
Simba anatoka sare anapata hela kwa mama.
Sare hamna hela mama. Mama anatoa ushindi.
Simba anashinda mechi zote nyumbani. Umpe.
Sawa.
Kaanza hapo, Simba kashinda mechi zote.
Yanga washinda mechi ngapi?
Yanga hajashinda mechi zote nyumbani.
Ugenini kashinda ngapi?
Yanga hajashinda mechi zote nyumbani.
Ndio.
Hapo umepigwa tayari. Simba amechukua hela nyingi kwa kupitia uwanja wa nyumbani.
Aha.
Tuanzie hapo, si ndio?
Haya.
Simba anamfunga Sfaxien. Yanga anafungwa na ya USM Alger. Mikoi, karibu hapa ndugu yangu, umerudi?
Sio amerudi, sema kaachwa.
Eh?
Usiogope kwa huyu kamwagwa.
Asi alienda hivi, alienda hivi.
Sio huyu kamwagwa. Simba huyu hamuhitaji, ila huyu anahitaji Simba.
Unamwambiaje?
Eh? Mikoi.
Simba hamuhitaji Kisugu, ila Kisugu anahitaji Simba.
Anachokizungumza huyu bwana vipi?
Kwanza ni washukuru kwa mjadala ambao kwa mnajadiliana, lakini mshukuru Nasoro anachozungumza, lakini kwa sababu watu wa Waswahili wanasema asiyejua usitake kumsababisha ajue wakati ya kuwa hali ya kuwa mwenyewe hataki kujua.
Aha. Kwa hiyo
Mmoja katika watu walihitajika kwenda Misri ni mimi, na kila kitu kilikaa sawa sawa, lakini niliwaambia nilishindwa kwa sababu mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu, na niliwahi kusema na baadhi ya Dar es Salaam Africans watani zangu wanajua, Alex Ngaya anajua niwasiliana naye, anajua kwamba mke wangu alipata shida zaidi ya wiki moja, alilazwa pale hospitali ya Muhimbili Moi, na juzi nilichukua nafasi hii kuwapongeza sana madaktari wa Muhimbili, hususan katika kitengo cha Moi katika ghorofa ya 6, walipambana sana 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 kupambania uhai wa mke wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri, mke wangu yuko sawa sawa, anazidi kuimarika. Lakini pia tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilisema na nitaendelea kusema, matibabu aliyotibiwa mke wangu miaka 3 iliyopita nyuma alitakiwa kwenda India, lakini kwa ubora wa serikali ya Jamhuri ya Muungano inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndani ya Muhimbili kuna vipimo vya kisasa ambavyo sasa Mtanzania ulazimiki tena kwenda India, unamaliza tatizo lako hapa hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nilisikia mada kidogo kwa juu. Muda mwingi vijana hawa wanazungumzia Simba. Hawa mi vijana wangu kwanza niwapongeze, na nilisema itafika mahala kila mmoja atazungumzia Simba kwa ukubwa wake na kwa ubora wake. Leo wamechukua zaidi ya nusu saa, ndugu yangu Dosa, Na ndugu yangu Nasoro kwenda kuizungumzia Simba, niwapongeze sana, na ndio kitu ambacho sisi Simba tulichokuwa tunakihitaji kuona Simba inazungumzwa kwa namna mbili, aidha inazungumzwa kwa mabaya au inazungumzwa kwa mazuri, lakini sisi tulichohitaji Simba fanyeje izungumzwe. Ndugu zangu wamechukua muda mrefu wamezungumza, lakini moja ya kauli wakati napita nilimsikia ndugu yangu Nasoro anasema ubora wa timu unaobaki kwenye mashindano. Akatolea mfano Simba alipokwenda kucheza na timu moja kutoka Msumbiji, akasema ile timu ilikuwa inaonekana si bora, Simba bora zaidi, lakini ile timu UD Songo imeenda kufanikiwa kupita kwenye mashindano, kwa hiyo ile inabaki kuwa bora. Nampongeza hili, na ndio maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana Afrika Mashariki na Kati kwenye nchi 9 timu moja tumebaki bora kwenye mashindano ya kimataifa. Yuko vizuri Nasoro, mimi nafikiri katika hospitali ni mtibia anapona pona.
Chama dispensary.
Nasoro unatibiwa tena.
Chama dispenser, niachie misha kwa maiki, mimi na haraka kidogo na wahi msikitini nimalize niweze kujadiliana.
Ngoja kwanza, ngoja Nasoro tuambie hospitali iko wapi?
Kisugu.
Atupe kwanza hospitali kwanza.
Ngoja Nasoro.
Sema kuna maisha kwangu.
Mimi sikuja hapa kwenye mjadala.
Hawa wapo wawili yangu.
Mimi sikuja hapa kwenye mjadala.
Sawa, lakini mimi naenda nao.
Mimi nimekuja hapa kwenye kuwapongeza. Alafu muda wangu mchache kwa sababu sikuwa na miadi na nyinyi na wahi saizi masjid. Mimi leo nimewapongeza Dosa, nimempongeza Nasoro kwenye hapa mahojiano yenu zaidi ya nusu saa imemzungumzia nani?
Simba.
Imetajwa hapa Yanga. Moja, kwa sababu wamezungumzia, wanaamini kwenye vichwa vyao, aidha kwa mazuri au kwa mabaya. Timu iliyobaki kwenye mashindano ni Simba Sports. Na sisi Simba, moja ya kitu ambacho tunachokipata taka tuwe midomoni mwa watu, aidha kuzungumza kwa mazuri au kuzungumza kwa mabaya. Chama dispensary inafanya kazi vizuri na Soro anaanza kupona. Anawaambia watu timu bora iliyobaki kwenye mashindano, na anatoa mifano Simba alivyocheza na UD Songo, nani alibaki? Nasoro alibaki UD Songo. Kwa hiyo UD Songo ni bora. Tanzania nani kabaki sasa kwenye mashindano kwenye timu nne zilizokwenda?
Simba.
Inabaki kuwa Simba. Asante, niwashukuru sana, endeleeni jamani.
Haya, nakuja. Sasa mkitaka kuamini kama Simba imemkataa Kisugu, mmemuona hapa.
Mikoa inakushukuru
Bana, Chama
Siusha?
kila sasa.
dispensary fuata matibabu yako.
Umeelewa sio? Kutaka kujua Kisugu kakataliwa, Simba imemuona kafika hapa. Na saizi Simba inafanya nini? Hamasa. Kwa sababu kama shemeji si ndo kasharudi. Leo anashindwa kufanya nini? Kwenda. Kisugu kamwagwa. Nakuja kukuambia kitu kimoja.
Kama kashikia vifuko pale vya vinyama nyama.
Sio vya mnyama, hana nyama yoyote. Kisugu kashamwagwa. Hii safari ya Misri ilikuwa na mitihani kwa Simba. Watu wenyewe inabidi waende Misri, wameachwa Dar es Salaam. Wameenda watoto wa matajiri. Tusiogope kuongea hili. Siushaelewa.
Another dispensary.
Tunawakaribisha Chama dispensary na Kisugu akiwepo, kama shemeji bado hajapata matibabu vizuri. Apande gari mpaka za KM, za KM pale achukue bajaji aseme naenda Chama dispensary. Atapata matibabu ya shemeji bila shaka yoyote. Chama ipo ina nani madokta mpaka kutoka Uingereza. Wapo pale Chama dispensary, tunawakaribisha. Na nyinyi waandishi wa habari mnakaribishwa pale Chama dispensary Mbagala.
Bwana, nirudi kwa mikoa kwa Dosa kwa kufunga tu. Anasema Simba haiendi katika hatua inayofuata. Nikimaliza na kwako pia unazungumziaje na kumalizia labda kwa wadau wetu ambao wanatutazama kwa sasa?
Ni kumwomba Mwenyezi Mungu tarehe 9 sio mbali, lakini mimi imani yangu kama mdau wa mpira nchini Tanzania naipa nafasi sana Simba Sports Club. Moja, kwa sababu inacheza nyumbani, lakini pia struggle yake ni kubwa, lakini uchungu wa kutokucheza nusu fainali kwa muda mrefu naamini itakuwa ni sababu pekee ya Simba kucheza nusu fainali. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote tarehe 9 tuende tukaungane kwenye dimba la Benjamin Mkapa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Watanzania tutafurahi.
Tarajia tutakuona kwa Mkapa.
Inshallah, inshallah naamini tukipata tiketi nitakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Uko tayari kuiona Simba ikifuzu robo final, nusu final?
Inshallah nikipata tiketi nitakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.